Kwa majina naitwa Dr. Zainab Mkinde, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi na anapatikana katika hospitali ya Muhimbili Mloganzila. Na kwa leo tutazungumzia kwa uchache kuhusu tatizo la pumu ya ngozi. Pumu ya ngozi ni ugonjwa ambao ni sugu na una tabia ya kujirudia rudia. Na takwimu zimekuwa zikionyesha kwa sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la wagonjwa wa pumu ya ngozi, hususan kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira na pia mabadiliko ya hali ya hewa. Asilimia 80 ya wagonjwa wetu wa pumu ya ngozi huwa wanaanza kuonyesha dalili katika umri wa chini ya miaka 5, japo kuna baadhi ambao huanza kuonyesha dalili katika umri mkubwa zaidi. Dalili kubwa na ya kwanza kwa wagonjwa wa pumu ya ngozi ni mwasho wa ngozi. Dalili ya pili ni ngozi kuwa kavu kuliko kawaida, na hata kama mgonjwa anakuwa anapaka mafuta, lakini baada ya muda kidogo atahisi kwamba ngozi yake ni kavu sana. Dalili ya tatu ni vipele ambavyo vinajitokeza katika maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini pia vipele hivi vinaweza vikawa vimepata maambukizi kutokana na kujikuna mara kwa mara kwa mgonjwa. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja kwako na dalili za aidha vipele vina maji au vipele ambavyo vinakuwa na usaha. Lakini pia vipele hivi kutokana na hali ya kujirudia rudia katika maeneo yale ambayo yanapatwa na vipele hivi mara nyingi, ngozi huwa inaweza ikabadilika na kuwa nyeusi, nene na yenye magamba magamba. Kwa kitaalam tunaita lichenification. Dalili ya nne ya mgonjwa wa pumu ya ngozi, anaweza pia akaja na history ya kuwa kwamba kwenye familia yake au yeye mwenyewe anakuwa na magonjwa yale ambayo tunaita atopic diseases au magonjwa yanayohusiana na mzio. Magonjwa haya ni pumu ya kifua au miwasho katika maeneo ya macho, lakini pia kuwa anapata mafua ya mara kwa mara, lakini pia anaweza pia kawa na history ya kuwa anapata miwasho kwenye masikio au kwenye koo. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili nne za pumu ya ngozi. Lakini pamoja na dalili hizi, mgonjwa pia anaweza akaja akajitokeza na dalili zingine ambazo tunaita dalili ndogo ndogo. Dalili ya kwanza ni anaweza mgonjwa kufika kwako akiwa na dalili ya kuwa na weupe katika maeneo mbalimbali ya mwili ikiwemo usoni, tumboni, katika mikono. Hii tunaita pityriasis alba. Lakini pamoja na hili pia mgonjwa anaweza akaja na vipele vidogo vidogo na vigumu katika vinyweleo, hasa katika maeneo ya mikono. Lakini pamoja na hili mgonjwa pia anaweza akajitokeza na dalili nyingine ambayo tunaita food allergies au mzio wa vyakula, hasa hasa vyakula vya protini, kwa mfano mayai, maziwa, samaki na hata karanga. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja na dalili kuanzia tatu au zaidi ya hizi ambazo tumezisema hapa awali, kuna uwezekano mkubwa sana mgonjwa huyu akawa na tatizo la pumu ya ngozi. Sasa tuangalie ni nini hasa chanzo cha magonjwa ya pumu ya ngozi. Chanzo cha kwanza ni kurithi tunaita. Mgonjwa anaweza akarithi kutoka upande wa baba au upande wa mama. Anaweza akarithi vinasaba ambavyo vinahusiana na magonjwa ya allergies au mzio. Magonjwa haya ni kama ambayo tuliyataja hapo awali: asthma, kuwashwa macho, masikio, lakini pia kupata mafua ya mara kwa mara. Kwa kama wewe mwenyewe au kwenye familia yako kuna haya magonjwa, kuna uwezekano mkubwa wewe pia ukaja kupata magonjwa ya pumu ya ngozi. Lakini sababu ya pili ni udhaifu wa ngozi ya mgonjwa ambaye ana pumu ya ngozi. Kwa kawaida ngozi ya binadamu huwa inatengenezwa na aina tofauti za protini, na miongoni wa protini hizo kuna protini ambayo tunaita filaggrin. Lakini pamoja na protini hizi, ngozi ya binadamu huwa inatengenezwa na mafuta ya asili ambayo yako tofauti tofauti, na mojawapo ya mafuta haya tunaita ceramide. Sasa research ambazo zimefanyika nyingi zinaonyesha kwamba wagonjwa hawa wa pumu ya ngozi wako na upungufu wa aina hizi za protini, lakini pia wana upungufu wa aina hii ya mafuta ambayo tunaita ceramide. Hii imekuwa inasababisha kwamba ngozi za hawa wagonjwa kuwa na udhaifu, yaani ule ukuta wa ngozi unakuwa hauna uwezo wa kuhimili kuchuja vitu ambavyo vinatoka ndani ya ngozi na pia kuzuia vitu ambavyo vinatoka juu ya ngozi. Hii imesababisha kuwa ngozi yao huwa zinaruhusu kirahisi maji au unyevunyevu ambao unatoka ndani ya ngozi kupotea kirahisi katika mazingira. Hii imekuwa ikifanya ngozi za hawa wagonjwa kuwa kavu sana. Lakini pamoja na hayo, udhaifu huu umekuwa ukifanya vijidudu na pia chemicals mbalimbali ambazo zinasababisha mzio kuweza kupenya kirahisi. Hii husababisha askari wa mwili ambao tunaita immune cells katika wakati wote kuwa katika hali ya kujihami na pia kutengeneza aina za chemicals ambazo tunaita chemical mediators of inflammation. Chemicals hizi Pia huweza kusababisha miwasho na vijipele. Pumu ya ngozi haina tiba ya moja kwa moja kama katika magonjwa kama malaria au ya UTI. Mara nyingi mgonjwa huwa tunamtibu sana dalili ambazo anakuwa amekuja nazo. Mfano, kama akiwa amekuja na mwasho, atapewa dawa ambazo za kuzuia mwasho, lakini pia mgonjwa kama atakuwa amekuja na vijipele, atapewa tube mbalimbali ambazo zinasaidia kufanya vile vijipele viweze kupona. Lakini pia ni muhimu sana kwa mgonjwa wa pumu ya ngozi kumpa elimu, ajitambue kwamba yuko na tatizo la pumu ya ngozi na ni jinsi gani anaweza kuitunza ngozi yake. Lakini pia ni muhimu sana kwa mgonjwa kuepukana na vile vitu ambavyo tunaita allergens au vitu ambavyo vinasababisha mzio, kwa sababu vitu hivi huwa vinachochea kwa kiasi kikubwa dalili hizi za pumu ya ngozi kujitokeza. Mwisho kabisa, ni muhimu sana kwa wagonjwa hawa ambao wana tatizo la pumu ya ngozi kuwa wanajitahidi kupaka mafuta mara kwa mara ili kuweza kupunguza hali hii ya ukavu. Kwa kumalizia, ningependa kutoa wito kwa watu wote ambao wana changamoto za magonjwa ya ngozi au iwapo una dalili moja au mbili kati ya hizi ambazo tumezitaja hapo awali, wasisite kufika katika kliniki yetu ya ngozi ambayo inapatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila, na tunapatikana katika siku za Jumatatu, Jumanne na Jumatano.